Kuna msiba ambao ulikuwa umetokea maeneo ya Keko. Sasa baada ya huo msiba kutokea, wakaita mganga. Yaani huyo mganga alikuwa anauguza huyo mgonjwa kabla hajafariki. Sasa baada ya kufariki, mganga ndo akadai kwamba huyo mtoto ameuliwa na baba yao. Yaani hao vijana baba yao ndo alosababisha mpaka kijana akafariki kwa njia ya uchawi, yani kwa njia ya ushirikina. Kwa hiyo taarifa hizo baada ya kuzipata watoto wengine wa huyo mzee wakaja juu na kuanza kumwambia kwamba baba yao ni mchawi, watamuua, watampiga, watafanya nini nini, yani kama vile kutaka kumkomesha huyo mzee aache hiyo tabia, kitu ambacho kiukweli kimemfedhehesha sana yule mzee na yani sijui niseme kimempa fedheha, kimemstaajabisha. Na hawa waganga baadaye, baada ya kuona kwamba hali imeshakuwa kwamba sio hali, wakadai kwamba wanaenda mochwari, sijui mgonjwa sijui nani marehemu kapiga chafya, kwa hiyo wanaenda mochwari sijui kufanyaje nini, lakini ilikuwa tu ni harakati zao za kukimbia baada ya kuona kwamba wameshaharibu, wameshavuruga. Sasa wakaondoka eneo lile la tukio, wakaacha tu huku hekaheka inaendelea kizaazaa baina ya watoto pamoja na baba yao. Na kiukweli wale watoto wamemtukana sana baba yao, wamemwambia maneno ya kufedhehesha sana, kitu ambacho kiukweli hakipendezi. Sasa angalia jinsi hali ilivyokuwa hapo eneo la msiba.
Yaani huu ndio mwisho. Huu ndio mwisho, hakutafahamika. Utafahamika. Utafahamika. Nitakupiga nitakuua. Usiku nitakupiga nitakuua. Unatuletea kome. Unaleta kome. Usiki. Bwana kweli hata kulia kweli. Utamuogopa nani? Ye Mwenyezi Mungu. Ye Mwenyezi Mungu. Itafahamika, sisi tunakuja kukukutisha kama Biblia. Tunakuja kukukutisha kama Biblia. Aliyo nakubali tu zaidi. Unajitamba, hakuna nini? Hakuna shida. Ila nakupukutisha kama digidigi. Yaani kuanzia muda huu niloge mimi, simloge leo tu la kuu. Niloge mimi. Napenda nionyeshe.
Sasa ndio mchwari. Mganga kweli hajakufa, mganga hapo. Hajakufa, mwisho wana migomba, ndio migomba.
Ile zuga lakini yule arudi hapa.
Angeanguka mwenyewe yule.
Yule hapa arudi.
Arudi eh?
Arudi.
Ile bajaji. Tule mchwari. Tule mchwari.
Nakwambia yule hapa arudi. Yule hapa arudi.
Arudi eh?
Sijui. Arudi. Shwari baba. Sababu wewe mtaalamu, unajua mimi nimwingie vipi nifanye vipi?
Sasa mshuko ambaye amechezea na aibu kwa
Eh bwana, fanya hivi sitaki, fanya hivi sitaki.
Nimelewa. Mimi nimelewa. Wewe unavyoniona nimelewa.
Unajua uko sawa. Na wewe mwenyewe
Muda kula sisi tumalize tuondoke.
Hapo
Masikio kaa popo.
Watoto zake watoto ndio masina wewe kila lazima wameita mganga amemetea. Mwana wangu kuangalia sasa, kumbe anasema yule mtoto sasa hivi akufa leo, yule jana hajakufa. Sio?
Mjomba, yani maswala haya tuseme kakosekana tu mtu wa busara, maswala yashakunani yule shakufa yule, na maswala ya uganga atakuja kuwagombanisheni tu zaidi.
Hapa bado mkae chini mwongee, mtamsikiaje ndugu yenu? Hebu
Shakufa yule, kaeni chini. Unamleta tena mganga, unategemea kitu gani?
huyo mzee kutoka mzee wa chuma hicho.
Unajua kifo kifo tu,
Mganga anamchukua kabla wamtibia mgonjwa kabla hajakufa, sio umeelewa?
kabla hajakufa.
Kwa mtibu.
Sasa mbona kamshindwa sasa?
Eh?
Mbona kamshindwa?
Hapo anakwambia hajakufa bwana, mganga ambaye hajakufa. Sio umeelewa? Kaenda mchwari kule. Kuna kule kwa maiti na inapiga chafya.
Si umeelewa mjomba?
Mochwari kwanza kuna utaratibu wake, yaani huo ndio kweli. Huwezi kama maiti ishakuwa mochwari, unaona toka tu huko eti nataka maiti ukapeane kitu ambacho hakiwezekani.
Na wale kabla ya kuingiza maiti mochwari waliikagua,
Pale unapopeleka maiti wanaandikisha na nani atakuja kuchukua. Sasa hiyo mochwari kapewa na ruhusa na nani mpaka kaenda pale.
na kabla ya kuingiza waliikagua ile,
Na unavyoenda pale ni kwenda kuchukua maiti unatoka nayo.
unaenda kuzika,
Sasa unaenda tu kuna nini, unaenda kuzika eti hivi na hivi, wewe mimi mganga. Serikali na uchawi vitu viwili tofauti. Huo muuni tu.
Kwenye mambo ya mzee Mkude nyewe.
Hamna, yani saa ingine mjomba, unajua maswala hakuna mtu ambaye hayafiki. Umeona maisha. Umeona. Mwamini Mwenyezi Mungu, kubali kifo kipo, kishakufa basi maisha yanaendelea na kila mtu anakufa.
na kila mtu atalipa kwa nafasi yake siku ya mwisho, kama kweli vitu hivi.
Kwa hiyo maswala sijui mtu kafa na kufufuliwa, hayo ni porojo tu za kugombanisha tu, mgombane tu basi.
Wewe mjomba, ushawahi kuona?
Na mganga hawezi kumchukua mtu pembeni, atachukua hapo hapo kishamleta huyo ndo mwenyewe, hata kama sio mwenyewe.
Kunywa yangu mimi nimekunywa na nyingine imekwisha ndani kwenye kikombe. Mimi ndio mateso. Tena ukiniona nateseka, kaa mbali. Usijifanye na mwili mkubwa ukajiingiza kwenye 18 yangu.
Sikia maneno hayo.
Mama yangu nikamfukua. Hao wanakuja kunichezea mlangoni hao. Hawaujui moto wangu. Ila sasa watauona.
Sikia maneno haya kishujaa hayo.
Ndio mganga huyo.
Sio maneno mzee aongea maneno kishujaa hayo. Usifanye na mwili mkubwa kama kwako. Oh.
Mzima mimi na ngumi zangu miaka 70.
Sikia maneno hayo. Sikia.
Natukana hadharani kama mtoto mdogo. Mama yangu kafa 2010, baba yangu 2003. Sijawahi kudhalilishwa hivi. Kila mtu ataonja mauti.
Kwa hiyo ndio hivyo, unajua kuna baadhi ya waganga wanafanya mambo ya kiuchonganishi kwa makusudi mazima kabisa. Anajua kabisa kwamba kitu anachokisema sio cha kweli na wala hakipo, lakini kwa sababu tu ya njaa zake, anatafuta pesa na nini, basi anadhalilisha watu na kuchonganisha watu. Yeye aseme kwamba marehemu hajafa, yaani yeye mganga anang'ang'ania kwamba marehemu hajafa, baba yenu anajua yuko wapi huyo marehemu. Si uchonganishi huo kwa watu ambao wanaamini hivyo vitu? Si lazima atamfuata huyo baba, mrudishe ndugu yetu, wewe unajua alipo. Si lazima itatokea tu tafrani. Tena mambo mengine anaweza akasababisha mpaka mauaji. Kwa sababu wao vijana jinsi walivyokuwa wamekasirika, walivyokuwa wanamtukana baba yao matusi na kumwambia kwamba nitakuua, nitakufanya kama digidigi, sijui nitakufanya nini. Kama angekuwa na silaha hajamrushia, hajammaliza. Sasa amemmaliza, lakini yote hiyo ni kutokana na kauli za watu ambao wanajifanya waganga ambao sio wa kweli, wanachonganisha familia za watu. Kikubwa tu jamani, tumwaminini Mungu. Binadamu kuumwa kupo na kufa kupo, ni lazima tu. Kwa hiyo kikubwa watu kujiandaa na kumuomba Mungu na kuyafanya yale yaliyokuwa mema. Lakini sio ifike kipindi mtu mgonjwa wako amefariki, halafu aje mtu akwambie mgonjwa wako hajafa, karogwa na mtu, uweke taharuki, utake kupigana, utake kufanya nini? Kwa nini unafanya? Hakuna jamani, kifo kipo kwa wanadamu, kimeumbwa. Kwa hiyo watu lazima muamini Mungu. Yaani kile kinachotokea mjue kwamba ni shani ya Mungu mwenyewe. Mungu anakuwa ameshamhitaji kiumbe wake, aende akapumzike. Tena imekuwa tena wewe unakuja, oh hajafa, karogwa, kae kwa nyuma mlango, wengine wanasema kae kwa nyuma mlango, wengine sijui kae kwa mgomba. Jamani, watu mnakufuru basi, maisha basi yaende huku watu mkiamini Mungu yupo, sio tu mnaamini hivyo vitu ambavyo mnaviamini. Ila najaribu kufuatilia kumpata yule mzee, nikimpata sehemu yenye utulivu ili niweze kuzungumza naye, halafu baada ya hapo kama nitampata na kama nitawapata watoto waongelee haya mambo kwa upana zaidi, basi nitakuja kuwaletea hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ili tuweze kujua undani zaidi, kwa sababu unajua tafrani ilikuwa imetokea kubwa, hakukuwa na utulivu wa kuweza kuongea na yule baba, wala hakukuwa na utulivu wa kuweza kuongea na wale watoto, kwa sababu kila mtu alikuwa yupo amepandwa, yani wote walikuwa kwenye taharuki, japo yule baba alikuwa yuko tayari kuzungumza mwenyewe, alikuwa hana shida, sema watoto wake walikuwa hawataki baba yao aongee. Kidogo ikawa imeleta utata na kumkosa yule mzee, lakini bado nafuatilia, nikimpata tu nitakuja kuwaletea. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.